Kwanza kabisa mi maisha yangu sipendi yajulikane julikane mtandaoni, sipendi kujionyesha onyeshe, yani napenda kwamba kitu kikienda mtandaoni ni kwamba ni mimi mwenyewe nimeamua kwa ridhaa yangu. Na pia sipendagi mambo mengi, ndio maana unione kwenye mambo ya kiki nini, na siamini sana, japo ukifanya jambo na naenda, lakini siamini sana kwenye kiki. Jambo la kusema uachie msanii mpya uwe na msanii wako labda, ni jambo la kujipanga. Ni lazima wewe kwanza mwenyewe uwe umejitengeneza, upo vizuri na mashabiki zako, na pia ndo uandae sasa na mtu mwingine ambaye atasimama kwa niaba yako. Kwa hiyo ni jambo la kujipanga, ni jambo la muda, ni jambo la wakati. Kila jambo linahitaji wakati wake sahihi. Mi nadhani kila jambo lina muda wake. Sio kwamba nilikuwa ninalaumu, na sio kwamba sijui ninajuta, no, lakini mi naamini huwaga ninaishi kwenye imani ya kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo mi naamini wakati wangu ule ulitakiwa nipitie vile, na wakati wangu huu nilitakiwa niwe hivi. Mi nadhani Mungu anakupa jambo ambalo utaliweza, sio jambo ambalo utafeli. Ndio maana siku zote hata neno la kutokata tamaa lipo katika maisha ya watu, ili mradi tu mtu usikate tamaa, kwa sababu kila linalopangwa basi ujue Mungu ameliruhusu, kwa sababu anajua unaliweza, unaweza kulipitia. Inawezekana vikawa vyote vinachanganya, ila kwa mimi sielewi kitu gani ambacho kinaweza kikanichanganya, japo mapenzi yana upande wake, pesa ina upande wake, umaarufu ina upande wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni wewe mwenyewe tu unatakiwa ujitahidi ku maintain. Sijui kwa wengine, ila kwangu mimi naona ukiweza tu ku maintain basi.